Mwiroreri wa Kururia TV, tucerete kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa tũcemanĩtie na mũrĩmi kuma kaunti-inĩ ĩno, tũkorwo tũkĩaranĩria nake tũkĩmenye hihi agĩtagwo atĩa na nĩkĩ agĩkaga. Labda unaweza tuambia jina yako na nini unafanya kaunti ya Murang'a?
Thank you very much. Kwa majina naitwa John Ndung'u Wanyoike ama John Paul. Mimi ni mkazi wa hapa Murang'a na bado mimi ni mkulima. Mimi ni mkulima wa siafu, ninafuga siafu hapa kwangu, hapa nyumbani, na ni ukulima ambao nimefanya sasa kwa miaka 6 sasa. Ukulima huu wangu niliuanza nikiwa chini sana, manake nilianza na siafu tatu. Moja ni king, ingine ni queen, ingine ilikuwa tu ni rafiki ya queen. Na siafu zile zikazaana, zikazaana, and by the grace of God, saizi niko na siafu 8440. Moja ilikufa, zilikuwa 441. Kiini ama jambo ambalo linifanya ni kuwe nafuga hizi siafu ni kwa sababu hakuna mwingine anafanya hivyo hapa Kenya. Yule ambaye anafuga ni ako Thailand, anaitagwo Sekwaki. Huyo tu ndiye ambaye anafuga siafu kule. Hii ni biashara ambayo nimepata kazi mingi sana hapa Kenya. Kwa saizi kwa hii msimu ya campaign, manake unapata wanasiasa wananitafuta sana niwapatie siafu zangu. The reason why wananitafuta ni kwa sababu siafu zangu nimezipeleka training 7 months, ziko na certificate, na after hapo nimezipeleka attachment. Kwa hivyo zimehitimu, ziko na certificate, na siafu zangu ni kama polisi. Manake nazipatia mpaka walkie-talkie wakati nazituma kazi, kwa sababu ya kuambiana tango 1, tango 2, eyes on you. Siafu zangu nimezitrain mahali ambapo zinapaswa kuuma. Zikikuingilia kwa mguu, haziwezi kuuma kifua, haziwezi kuuma goti, zinakuuma ambapo siwezi taja hapa kwa media. Ziko na mahali zinauma. Wanasiasa wamekuwa wakimake order kwa sababu utapata kuna mwanasiasa anaenda kwa uwanja fulani na competitor wake hataki kumuona. Wanakomboa siafu zangu kama 1,000 nazituma, zinaenda zinamshambulia na mkutano inaishia hapo. Another challenges ambazo napitia kwa hizi kazi za siafu ni unapata ya kwamba zingine zinarudi kama zimekufa. Unapata zingine zimerudi zikiwa marehemu kwa sababu zikikuuma mahali sehemu nyeti, unapata ya kwamba we uliifinya ikakatika kichwa. Kwa hivyo naweza nikaambia wale ambao nawatumia siafu, lazima unakuja unaniachia hata kama ni logbook, manake siafu zingine zisiporudi haina insurance, ikikufa imekufa. Hizi siafu wale watu wengine ambao wanazikoboa ni wale watu ambao wako kwa relationship lakini hizo ndoa zao haziwork. Kuna mtu ana cheat. Unakuja tu unaniambia, Bwana John Wanyoike, mke wangu amekuwa akienda nje, naomba unipatie siafu zako ili tukimpata mahali tunazirusha. So hiyo tu nina organize, tunaenda tunaweka nyumba, kwa hiyo nyumba umefikiria bibi yako analala, tunaweka siafu huko, huko hatashindwa, hataweza kulala.
Labda kuna yule mtu anahitaji siafu.
Yes.
Anaweza kupata aje ama atakupata wapi?
Niko social media, thuraku.co.ke, hapo hivyo ndipo niko. Unaweza nipata pia kama Paul Thekeka thuraku@.com, huko pia ninapatikana, na lazima ubook appointment na uniambie siafu zangu unataka kuzipeleka wapi, ili nijue ninazituma siafu ngapi. Siafu 1000 ninazilipisha 6K na zisilale. Ukishamaliza hapo ziweke kwa lori, zirudishe kambi, uzilete huku. The other thing, kuna siafu aina mbili. Kuna mudhua na kuna hizi zinaitagwo muthigiriri. Kuna mudhua na muthigiriri. Muthigiriri hizo ndizo ninaziciarithania, napata siafu ambayo ni mzuri. Kwa hivyo what I can say, vijana pale nje wasiseme hakuna kazi, use what you have. Yes. Ndio.
Asante tu sana na tunashukuru, na labda watu wenye wanataka siafu wanaweza labda kuja kwako na utawasaidia na mashida zao zitakuwa zinaisha.
Zitakuwa zinaisha. What I can just say ni ati sana sana hii project nilikuwa nimeweka kwa sababu ya politician. Politician kitambo nilikuwa nimefuga inzi, lakini hinzi hazikufanya vizuri sana, sikuweza kupata hiyo crossbreed mzuri sana, but ndiposa nimeweka hii ya siafu and I'm doing so well. Siwezi sema hakuna kazi, kazi iko, ndio.
Asante sana, na tulikuwa tunaongea na mkaaji wa kaunti ama mkulima kutoka kaunti ya Murang'a, na umesikia amesema vijana kuna kazi, usiseme hakuna kazi. Kwa sasa tunamalizia hapo hadi wakati mwingine.
Kidogo.
Okay.
Kabla hujamaliza, siafu ni aina tatu hizi ambazo tuko nazo. Ni vizuri sana niweze kuelezea mtu ndo asiulize kwa nini siafu 1000 unauza expensive. Tuko na silver, tuko na bronze na tuko na gold. Ukitaka package ya silver na kufanyia na 1000, hiyo inauma magoti. Sawa sawa. Ukitaka silver, hiyo ni bronze. Ukitaka bronze na kufanyia na 800, na kufanyia na 1500, hiyo nayo inauma hapa kwa mshipi.
Kwa mshipi, okay.
Kwa mshipi. Na naweza kufanyia na bei tu mzuri ni kutumia zingine zenye zinauma kifua. Lakini kuna gold ambazo nalipisha 2430. Hizo ninalipisha, hizo ni zile ambazo nimezipatia mandate za kuhuma sehemu nyeti. Hiyo haiwezi uma mahali pengine. Na ukiona haijakuuma labda imepata hauna. Kwa hivyo hizo ndizo niko. Kwa hivyo niko na gold, niko na gold, niko na silver, niko na bronze na niko na gold. Nimewambia kwamba silver ninauza 1000 na nikakwambia bronze ninauza 1500, nayo gold ambayo ni za kuuma sehemu nyeti ninakuuzia na 2430. Ni hayo tu.
Tunashukuru sana.
Asante.
Asante.